Uhali gani mtazamaji wa BENCICO Creativity, na leo tupo maeneo ya wilaya ya Kinondoni. Tukio kubwa ambalo limetuleta hapa ni uzinduzi wa TK Movement pa Kinondoni. Najua kuna wengine bado mpaka sasa hivi hamjui TK ni nini, lakini nitaenda kuwafahamisha. Huyu ni mjumbe wa idara ya habari mkoa wa Dar es Salaam katika TK Movement. Sasa hebu mheshimiwa, tupitishe kidogo kwenye TK Movement. Kwa TK Movement ni nini na kwa nini leo watu wamekusanyika hapa, kuna nini?
Okay, labda kwa maelezo mafupi tu, TK Movement ni mtandao uliopo nchi nzima ambao unawaunganisha vijana wote na wanawake wanaoungana kuendesha vuguvugu la kujitolea katika kuleta mapinduzi ya kifikra, ya kiuchumi, ya kimaendeleo na kidijitali kwa vijana wote.
Kwa jina naitwa Sharifa Kombonyala, ndiye mratibu msaidizi wa TK Movement mkoa wa Dar es Salaam.
Hebu tuambie kidogo kwanza, leo umekuja hapa, kuna nini kimekufanya uje hapa leo?
Kiukweli leo kuna zoezi, niseme ni series of events ambazo tuliandaa pamoja na uongozi wa ngazi ya wilaya kwa kuweza kugusa kila sehemu, nyanja tofauti tofauti, makundi muhimu ambao ndani yake kuna makundi maalum. Sasa leo hii tunaenda kugusa yale makundi muhimu ambao wana uhitaji ndani ya wilaya hii ya Kinondoni.
Ni kwa nini TK Movement wanafanya hiki kitu?
Tunafanya hiki kitu cha kwanza, TK Movement tupo kwa ajili ya kuisemea serikali, kitu cha kwanza. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kuisemea serikali ya awamu hii ya sita ambayo iko chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of United Republic of Tanzania. Kwa hiyo sisi vijana tunatakiwa tuwe chachu ya maendeleo. Sisi vijana tunatakiwa tuwe wale watu ambao tuna vision ya kuona mbali. Mimi leo hii natengeneza leo yangu, natengeneza kesho yangu. Kwa hiyo vijana tunatakiwa tuinuke, tujue kwamba sisi ni wa leo na wa kesho. Kwa hiyo tukisema tukae nyuma, hakuna mtu ambaye ataweza kutengenezea kwamba maisha yetu yatakuwaje huko baadaye.
TK Movement haijawaacha wanafunzi kwa maana ya wasomi. Hivyo kuna utaratibu ambao tumeuweka kuhakikisha nao tunawagusa kwa namna moja ama nyingine. Hivyo kwa wanafunzi tumeweka ratiba kwamba kwa muda wao ambao wanakuwa wako free kwa maana ya muda wa ziada, wanaweza wakajihusisha na shughuli hizi za TK Movement, kwa maana ya kwamba matukio mengi tumeorganize yapo siku za weekend, kwa sababu tunafanya kazi na watumishi, wanafunzi na watu mbalimbali. Kwa hiyo wasifikirie kushindwa kujiunga na TK Movement wakidhani kwamba itawapotezea direction ya masomo. Hapana, tumezingatia hilo na ndio maana tumeweka ratiba thabiti kuhakikisha nao wanakuwa sehemu ya mtandao huu kama vijana.
Sasa kwenye wilaya ya Kinondoni kwanza tunaona hii TK imeibuka ghafla na kuna watu hawajaelewa imetokaje tokaje, lakini unaona ina kasi kubwa sana. Hebu tuambie kwa ufupi ni mikakati gani ambayo umeifanya mpaka inaonekana kama TK ya wilaya ya Kinondoni imekuja kwa kasi kubwa kiasi hichi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya mpaka siku ya leo hii, lakini pia nachoweza kusema kwamba kwa vijana wa Kinondoni wameamka na wamepokea TK na wanajua TK ina kitu gani. Tukio letu la leo tumeamua tuwaguse watu wenye mazingira magumu, ombaomba, tutapita tutawapa chakula, lakini pia tutapita na kuisemea serikali kwamba inawathamini na haijawatupa na inawaangalia. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Sisi kama vijana tunatambua ni vijana wenzetu, wengine wadogo zetu, wengine mama zetu, tunawatambua kwamba wao tuko nao pamoja na wao. Kwa hiyo wasiwe wapweke, sisi ni wao na wao ni sisi.